Naitwa Stephen Ogolla Amollo, kwetu ni Matayos hapa. Lakini nilitoka nyumbani nikaenda kutafuta poti kazi ya uvuvi kutoka asubuhi saa 3. Nilipanda gari ya Nissan kufika Bumala. Nikafika Bumala nikapanda ingine moja ikanifikisha Port Victoria. Nikalala siku moja poti, nikapata kazi ya uvuvi huko ndani ya bahari Sumba. Nimekaa huko kwa miezi 2, roho ikaniambia tu nirudi nyumbani. Sikuwa nataka nirudi, lakini roho ikastuka stuka tu haraka haraka. Nikafikiria nyumbani kuna shida, ndio nikaamua nikarudi. Fika Bumala nikachukua gari ya kuja Matayos. Nikafika Matayos, kushuka tu kwa gari hivi nikapata watu wana mshangao mkubwa, akasema mimi ni pepo. Watu wakatoa, watu wakakuja wengi kuniangalia.
Nyemera ubahe
Watu wakanifunua miguu, wakanifunua kila mahali, lakini ikajulikana mimi ni binadamu wa kawaida.
nyemerera.
Nikaletwa hapa kwa polisi hapa Luanya, ndio niko sasa hivi.
Na sasa wakati ulikuwa unafanya kazi kule port huko, ulisikia chochote kwamba nyumbani huku labda hali yenye ilitokea nyumbani ulikuwa umesikia?
Sikusikia chochote. Jana tu ndio niliamua tu, roho tu ndio iliniambia nikuje, lakini sikusikia chochote. Kwa redio wala kwa simu sikusikia chochote, sababu hata simu naye sina.
Na ulipotoka uliambia wazazi unatoka, watu wa boma walijua?
Kwa nyumbani hakujua, nilitoka tu sababu nilitoka tu kwangu nikaenda tu kutafuta kazi, sikuambia wa nyumbani.
Okay. Hata familia hukuelezea, hauna mke wala watoto?
Mke wangu tuliachana naye alienda, mimi nakaa tu peke yangu.
Mke na watoto wangapi?
Tulikuwa naye watoto 6, wawili walikufa, wakabaki watoto 4, ndio niko nao. Lakini wa nje ni mmoja. Kabla sijaenda bahari nilipiga simu kama niko hapa hivi, kama sijaenda kwa bahari.
Basi kama.
Lakini vile nilienda huko sijaongea kwa na simu.
Kwa nini na simu?
Sasa simu najua.
Sasa ile kitu ilifanyika, sisi hatukujua kwamba itakuwa namna hiyo. Hasa serikali ituibie msamaha, ikuje tusaidie, huyu akiweza chimbuliwa, chimbuliwe arudishiwe mochari. Na sisi vile tulikuwa hapa, saa ile mwili iliingia, tukawa busy kuona hiyo mwili, mambo ingine ikaanza kujifanyika. Ila hata mimi nilikuwa vile nilikuwa mgonjwa, sikuweza kujua kitu gani iliendelea. Mimi nilivunjika mguu mpaka saa hii ningali mgonjwa.